Mungu katika furaha ya siku hii ya leo, kwa kweli ninakosa maneno ya kueleza furaha yenyewe katika moyo wangu. Nabaki tu na neno moja la asante. Asante kwa Mwenyezi Mungu, asante kwenu nyie wote kwa kushiriki pamoja nami kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo ametutendea. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ni siku ya pekee katika maisha yangu ambayo sikutegemea kabisa nilipoanza safari hii, lakini ninapoangalia nyuma kwa kweli nimebebwa na wengi. Nimebebwa na wengi sana, kwa sababu si kwa nguvu zangu wala uwezo wangu wala ujanja wangu, wala sikuwa na mpango mkakati kufikia miaka 50. Ni zawadi ya Mungu tu, na kwa ajili hiyo nimechukua maneno kutoka Zaburi ya 138 aya ya kwanza inayosema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Maneno ambayo naomba Mwenyezi Mungu ayapokee nikimwelekezea yeye. Hakuna Mungu mwingine, ni yeye tu. Kwa hiyo kwa moyo wangu wote namshukuru kunifikishia matamanio yangu kumtumikia shambani kwake, na amenidumisha katika safari hii mpaka leo hii, nikimwomba aendelee kunitegemeza nifike kwa usalama kwenye bandari ile ambayo unavukia upande mwingine. Wapendwa, asanteni sana kwa upendo wenu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniumba. Ameniumba, ameniangazia wito wa kumtumikia na kwa utume alionijalia kwa hii miaka 50. Sikustahili, ni zawadi yake tu. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili hiyo. Namshukuru sana kwa kuwa amenivusha katika mengi mengi ninayofahamu na siyoyafahamu. Amenivusha na amenijalia fursa maridhawa za kufurahia maisha na wito wangu kama Mkristo na kama padri. Sasa hapo ndio makuu ya Mungu, kama Mkristo na kama padri. Tumpe Mungu sifa. Sisi sote tumepewa maisha na wito. Kwa hiyo ni pia ni siku ya kumshukuru Mungu sisi sote kwa zawadi hizo mbili za uhai na zawadi ya ukombozi. Tunaitwa tufanye kazi shambani mwa Bwana, lakini kwa furaha. Tukae kwa furaha katika mwaliko wake katika maisha yetu. Na pili, nawashukuru wazazi wangu marehemu Emili na mke wake Natalia kwa kunizaa na kunilea katika imani. Mungu ameshawaita kwake, ninawaombea, nazidi kuwaombea. Mungu awabariki sana huko aliko, ili wawe waombezi wetu tusitawi katika maisha haya hadi siku ya kujiunga nao kwa Mwenyezi Mungu. Naunganisha hawa wawili na wapenzi wote ambao wamenisaidia katika maisha yangu. Mungu ameshawaita kwake. Tunaombea baraka za Mungu, msamaha wa yote ambayo anahitaji kusamehewa na pumziko la milele. Wapumzike kwa amani. Aidha, nawashukuru ndugu zangu wa kuzaliwa, ndugu zangu wa jamaa kwenye ukoo, wajomba, naona wengine wako binamu hapa, kwa ukaribu wao nami, kwani muda wote nimekuwa najisikia ninao ndugu. Nikiwatembelea napata faraja. Ninapoweza kutoa neno la kutia moyo ninafanya hivyo. Basi nashukuru kwa kunipokea katika maisha yangu, katika wito wangu. Nawashukuru marafiki na wafadhili wote walionipa mapendo na moyo wa kufurahia maisha na wito wangu, wakiheshimu wito wangu na kunisaidia niufurahie wito wangu na maisha yangu. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka na amani katika familia zao. Nawashukuru wahashamu kwa kutenga muda huu. Kwa kweli askofu anapopata nafasi akakutembelea kwa namna hii, unamshukuru Mungu sana. Watu ambao ratiba zao ziko tatu tatu nne nne, sasa wanapotenga muda kwa ajili yako mpaka kuja mpaka huko Arusha, wameongeza furaha ya siku ya leo kwa namna ya kipekee kabisa. Tunapomshukuru Mungu kwa upendo wake, tuwashangilie. Haikuwa rahisi wala haitakuwa rahisi, ni kujikatalia haya, unachagua mengine. Basi kwa upendo wao na utayari wao, ninawashukuru sana kwa kufika Arusha na kuongeza furaha katika siku hii ya leo. Namshukuru kila mmoja wenu kwa kuhudhuria misa hii maalum na kwa jinsi ambapo kwa sala zenu na zawadi zenu mmeonyesha ushirikiano wa kumshukuru Mungu na pia kumtakia mema huyu anayeadhimisha miaka 50 ya upadre wake. Namna pekee namshukuru sana mhubiri wetu Baba Kimario kutoka Jimbo Katoliki la Same na rais wetu kwa neno lake kwa ajili ya kupongeza pia tukio la leo na kila mmoja kwa mchango aliotoa. Namuomba Mwenyezi Mungu ambariki kila mmoja na amjalie kila mmoja pia matamanio ya mioyo yenu, awajaze baraka zake kwa ajili ya usitawi na uokovu wenu. Nawashukuru kwa zawadi na kwa sala zenu wote, nikiwaombeni tuwaombee watoto na vijana wetu wajipange vizuri na kwa usahihi kwa kuitikia miito mitakatifu kwa imani, ukarimu na ujasiri. Namna ya pekee wito wa ndoa. Wito wa ndoa unachipusha miito mingine. Wito wa ndoa unachipusha miito mingine. Maisha ya familia ndio yanayozaa mapadri, watawa, Wakristo wazuri walionyooka vizuri. Ni familia. Inasikitisha vijana wanapobahatisha maisha, wanaanza maisha yanayofanana fanana ni familia, lakini sio familia. Sasa humo watoto hawapati mizizi stahiki, wanakaa legelege tu. Sasa hao hawatakuwa familia, hawatakuwa imara. Hebu turejee kwenye maisha ya Mungu mwenyewe alipomwaminisha mtoto wake Yesu kwa binadamu Yosefu na Maria. Hao walifungishwa ndoa. Ni katika ndoa tena takatifu miito inasitawi. Mwana wa Mungu amesitawi katika mikono ya Yosefu na Maria. Lakini kuishi maisha ambayo yanafedhehesha familia ni ubovu ambao unaingizwa kwa watoto hao. Hatutapata raia wema wala watu ambao watatafakari kwa ujasiri na imani miito yao. Naomba watoto na vijana mlio kwenye nafasi ya kutafakari miito yenu kuhusu wito wa ndoa, ombeni sana Mungu akuangazie. Hayo maisha yanadai maamuzi thabiti. Isitokee ni bahati mbaya nimejikuta. Huwezi kujikuta. Huwezi kujikuta kwenye utakatifu, huwezi kujikuta mbinguni. Sio kujikuta, ni kutafuta. Yesu alitutafuta sisi wa dhambi na akatoa sadaka kubwa tuondoke kwenye dhambi, tuishi utakatifu. Sasa hatuzaliwi kwenye utakatifu, ni lazima tusafishwe, tutakaswe na kudumu kwenye usafi. Amba hili la wito, mito ya upadri watawa inatoka kwenye ndoa, kwenye familia nzuri yenye msimamo, yenye malezi iliyothabiti, inayotambua kwamba hapa ni jambo la kuumba, lakini pia kuelekeza huyu aliyezaliwa kwenye wito. Hakuna mtu anayeumbwa bila wito.
Bahati mbaya hawatambui wito wao, wengine wanaishi tu wanazagaazagaa, mwishoni hata hajui anafanya nini. Kumbe malezi, wanaoanza maisha ya familia na ndoa wajue kwamba wanawajibika kwanza wenyewe kwa wenyewe, waleane kitakatifu na kulea watoto wao kitakatifu. Kama hawako tayari kwa hayo, wasiingie katika mahusiano hayo. Kwa hiyo nashukuru sana tunapokaa kwenye halaiki, mnaona watawa wako pale, maklero wako huku mbele, wanakwaya wako pale, viongozi mbalimbali wako humo. Sasa ni lazima kuwa na mpangilio unaoeleweka, usijikute kwamba uko tu hujui mbele wala nyuma. Sasa kama hujui mbele ni wapi, angalia kwenye pua ndiko mbele na kwenye kisogo ndiko nyuma. Sasa kwambia eti sijui mbele wala nyuma, hapana, angalia pua iko wapi, mbele. Kwa tunajitambue ni Mkristo, Mkristo ambaye una viapo vya kumkataa shetani kwa siku ngapi? Kwa siku ngapi? Sasa wengine ni kwa muda tu, anamkataa shetani kwa muda tu, alafu baadaye anamrudia. Sasa umebatizwa kwa sababu gani? Nafuu usingebatizwa. Maana ni matamko. Ukimtishia mbwa, hebu kajaribu mtishie mbwa uone anakufanyia nini. Shetani ukimtishia ni hivyo hivyo, mbaya zaidi. Tusimtishie shetani, ila tumkubali Mungu kumkataa shetani na mambo yake yote, ili uweze kumkumbatia Mungu siku zote za maisha yako. Na ndio wito, kila wito unalenga hapo hapo. Basi nampenda kwa nafasi hii tuwaombee vijana wetu na watoto wajifunze kwa wazazi wao, na wazazi wajipange vizuri kulea watoto katika misingi sahihi, ili wapokee hiyo mito mitakatifu kwa imani, kwa ukarimu na kwa ujasiri, wakijua kwamba wito sio majaribio. Majaribio unafanya maamuzi ili utembee na Bwana maisha yako yote katika taabu na raha, hiyo ni kwenye ndoa ama nje ya ndoa, katika furaha na magumu, mpaka ufanikishe, mpaka ufanye nini? Neema ya kudumu. Tumbe neema ya kudumu katika maisha haya. Wanaofarakana baada ya kuzaa watoto, watoto wanakuwa ni yatima wakati bado wazazi wako hai. Hii ni aibu kubwa mno. Basi malezi ni fahari ya familia. Lazima kujiandaa na Mungu atusimamie na kutuongoza katika hayo. Namalizia kwa kuwatakieni wote baraka. Tuifurahie siku hii ya leo na kuiombea nchi yetu amani. Tuiombee nchi yetu amani, ipate fanaka za kweli na iwe na maendeleo yanayomnyanyua kila raia. Hatimaye nawatakieni safari salama ya kurejea nyumbani salama, na Mungu awe nasi siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.